Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uchakavu wa vituo vya polisi vya Ilongero, Mtinko na Ngamu. Tathmini iliyofanyika imebaini kuwa kiasi cha fedha shilingi milioni 46,480,000 zinahitajika ili kugharamia ukarabati wa vituo hivyo. Katika maeneo ya Ngimu na Msange hakuna maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya vituo vya polisi. Napenda kutumia fursa hii kuishauri halmashauri ya Singida itenge maeneo yenye ukubwa stahiki pamoja na kutoa hatimiliki ili kuwezesha serikali kupanga na kutekeleza kazi ya ujenzi wa vituo vya polisi kwenye maeneo hayo kwa kushirikiana na wadau. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ighondo.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Pamoja na majibu hayo ya serikali, lakini nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini sasa fedha hizi ambazo amezitaja Mheshimiwa Waziri zitaletwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya vituo hivi vya polisi vya Mtinko na Ngamu pamoja na kujenga vile vingine vya Msange na Ngimu, manake tayari maeneo yapo. Swali la pili Mheshimiwa Spika, nataka nijue serikali sasa ina mkakati gani wa kujenga kituo cha polisi cha hadhi ya wilaya katika mji wa Ilongero ambao unakuwa kwa kasi, una watu wengi, lakini pia na kwa sasa ni makao makuu ya halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo unahitaji usalama, huduma, na pamoja na kwamba kituo hicho sasa eneo hilo lina nyumba za polisi. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ighondo kama ifuatavyo. Moja, lini fedha? Bahati nzuri Mheshimiwa Spika, tumeshafanya tathmini, tumepata milioni 46.4 zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha ukarabati huo, lakini katika mwaka huu wa fedha kama tulivyosema tutaendelea kutoa fedha kwa awamu kulingana na upatikanaji wake. Niombe kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba kwa mwaka ujao tunachukua commitment ya kuweka fedha hizi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuhusu mkakati wa kujenga kituo cha polisi cha hadhi ya wilaya, niseme tu kwamba wizara na serikali kwa ujumla tunajenga kituo chenye hadhi ya wilaya kwenye makao makuu ya wilaya. Sasa hii ni wilaya ya Singida ambayo OCD ana ofisi yake, lakini tutakachoweza kufanya ni kuimarisha vituo vya polisi ngazi ya kata na tarafa ili viweze kutoa huduma stahiki kwa wananchi badala ya kila jimbo kuliwekea kituo cha polisi chenye hadhi ya wilaya. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Zaituni.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii. Kutokana na ongezeko la uhalifu katika machimbo ya rubi yaliyoko Mundara na Longido, mbunge wa jimbo wakishirikiana na wananchi wa pale kwa juhudi zao binafsi wamejenga kituo cha polisi mpaka ngazi ya lenta. Je, ni lini serikali itawasaidia wananchi hawa ili kumalizia kituo hichi cha polisi?
Mheshimiwa Waziri, jiandae Mheshimiwa Sanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zaituni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni dhamira ya wizara kwamba pale ambapo wananchi watakuwa wamefanya juhudi na kujenga kufika kiwango chochote, serikali inaweza ikatoa fedha kukamilisha. Niombe tushirikiane Mheshimiwa mbunge wa jimbo na Mheshimiwa Zaituni wakati wa ziara yetu katika mkoa huo tuweze kuona kiwango kilichofikiwa ili kupitia mfuko wetu wa tuzo na tozo tuone kiwango cha fedha tunaweza kutoa ili kukamilisha kituo hicho kama njia ya kuunga mkono juhudi za wananchi. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Sanga. Jiandae Mheshimiwa Kaboyoka.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ongezeko ni kubwa sana la uhalifu katika mji wetu wa Makambako, na kwa sababu Makambako kipolisi ni wilaya na tuna kituo kimoja, ni lini serikali sasa itaondoa adha hii kwa kujenga kituo kingine pale Majengo, pale Idofi, pale Maguvani, ili kuwaondolea adha wananchi waishi kwa amani?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua mji wa Makambako umekuwa kwa kasi, kuna ongezeko kubwa la watu na shughuli za kiuchumi ambako ni kivutio kwa wahalifu pia. Nimwahidi tu Mheshimiwa Spika, kama kituo kilichopo kwa sasa hakikidhi haja, tutafanya tathmini kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya na kuona namna gani tutahitaji kufanyika kwa maana ya kupanua huduma za polisi katika eneo lake. Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Kaboyoka, jiandae Mheshimiwa Shomari.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tarafa ya Gonja yenye kata 4 na tarafa ya Mambavunta yenye kata 5, zote hizi zimekuwa hazina kituo cha polisi, na kwa muda mrefu tumeomba mpaka wananchi wameweka nafasi za kwamba polisi wanaweza kuanzia pale na kuna sehemu za kujenga vituo vya polisi.
Swali Mheshimiwa Kaboyoka.
Je, lini serikali itatusaidia kujenga vituo hivyo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Kaboyoka kama ifuatavyo. Natambua uwepo wa baadhi ya tarafa na kata zisizokuwa na vituo vya polisi, na polisi wetu nao wapanga mpaka kwenye ngazi ya kata wanatumia majengo ambayo huamuliwa na mamlaka zetu za serikali za mitaa. Nimwombe Mheshimiwa Gonja kuwa na subira tunavyoanza kutekeleza mkakati wetu wa kujenga vituo vya polisi mahala ambako hakuna kabisa vituo, zikiwemo tarafa alizozitaja huko Gonja. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Faria.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ningeomba kuuliza swala moja la nyongeza ambalo dogo tu. Je, ni lini serikali itaweka uzio katika kituo cha polisi cha Ng'ambo wilaya ya Mjini Unguja?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba uzio unaweza katika baadhi ya vituo vya polisi, lakini seme kwa kuwa baadhi ya maeneo hayana kabisa vituo vya polisi, kipaumbele hakiwezi kuwekwa kwenye uzio. Kipaumbele cha wizara ni kuweka vituo mahala ambako hakuna vituo kabisa na nyumba za makazi kwa ajili ya askari wetu. Kwa hiyo naomba mheshimiwa atuvumilie, tumalize vipaumbele then haya mambo mengine ya uzio yafuate. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa George Ngasa.
Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nicholas George Ngasa, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, gereza Igunga lilianza kujenga mwaka 2004 na lilifunguliwa rasmi mwaka 2006. Hadi sasa mabweni mawili ya wanaume yenye uwezo wa kulala wafungwa 51 kila moja yamekamilika na ujenzi wa jengo la utawala sambamba na nyumba za askari unaendelea. Mheshimiwa Spika, juhudi za kukamilisha ujenzi wa gereza hili zinaendelea na fedha kiasi cha shilingi milioni 77,694,000 zimetengwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la utawala. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ngasa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Cha kwanza nataka nimwambie Mheshimiwa Naibu Waziri anaposema kwamba zile mabweni mawili yamekamilika si kweli, kwa sababu yale mabweni hayajakamilika na mpaka sasa wameziba kwa mabanzi na mbao chakavu kwa ajili ya kuakomodate wale wafungwa, jambo ambalo ni kinyume cha haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake walifanyie kazi waweze kulikamilisha gereza hili ili waweze kutoa huduma vizuri. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali inapata hasara kwa kuwa mabweni ya wanawake hayapo. Inasababisha kama kuna mfungwa ambaye ana kesi mbili au kesi inaendelea, anachukuliwa anatolewa Igunga anapelekwa Nzega, na inapoitishwa kesi mahakamani inabidi arudishwe, jambo ambalo linaingiza serikali hasara. Je, haoni ni kuendelea kuingiza serikali hasara wasipomaliza ujenzi wa hili gereza? Asante.
Swali Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Ngasa kama ifuatavyo. Kwanza, hili ambalo ameniambia kwamba majengo hayajakamilika na ni machakavu, kwangu pia ni jipya. Nachukua dhima ya kuongozana na wataalamu wetu baada ya bunge hili kwenda Igunga kujiridhisha, kuona ukweli wa hiki ambacho kinasemwa, na kwa kweli kama tutakuta iko tofauti tutachukua hatua stahiki kwa hawa waliotupa majawabu haya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali la mabweni ya wanawake kutokuwepo Igunga tunatambua, lakini kama nilivyokushasema tunajenga kulingana na upatikanaji wa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile hatujapata fedha, akubali tu mheshimiwa hawa wafungwa wa kike waendelee kupelekwa katika gereza la jirani, lakini mipango ya wizara ni kuendelea kujenga mabweni hitajika, na kwa sababu angalau mwaka huu tuna budget tuweze kuona jinsi ambavyo tuta accommodate, tutaweza Kuaccommodate akina mama ambao wanakuwa wanasafirishwa kwenda gereza la mbali. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Mama Salma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Samahani, sauti yangu imekuwa mbaya leo. Kwa kuwa kuona ni kuamini. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini tutafuatana mimi na wewe kwenda Kingurungundwa ambako kuna gereza la miaka mingi na gereza hili ni la mabati na hali yake ni mbaya sana?
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Naibu Spika,
safari nzito hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Salma Kikwete kama ifuatavyo. Nakubaliana naye Mheshimiwa Spika, kuona ni kuamini, na niko tayari kuongozana naye wakati wote baada ya shughuli za Bunge ili pamoja na mambo mengine kuangalia uchakavu wa gereza hili.
Asante kwa kukubali Mheshimiwa Asha Rose. Asha Rose.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa gereza la wilaya ya Manyoni limejengwa miaka 52 iliyopita, hali inayopelekea miundombinu yake kuwa ni chakavu sana. Je, ni lini serikali itakarabati na kufanya upanuzi wa gereza hili ili kupunguza msongamano katika gereza hili? Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Aisha Rose Matembe kama ifuatavyo. Nakubali Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya magereza ikiwemo la Manyoni la muda mrefu na lina uchakavu, na ndio maana tumeanza mkakati wa kukarabati magereza chakavu kama tulivyokwisha fanya Liwale na maeneo mengine. Nachukua ahadi kwamba tutaendelea kukarabati magereza haya kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Elimu, Dr. Tea Ntara.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Tea Medard Ntara, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa viwanja vya michezo katika taasisi ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia umefanywa na mkandarasi Elerai Construction Company Limited chini ya usimamizi wa Chuo Kikuu cha Ardhi. Hata hivyo, wakati ujenzi unaendelea, kulijitokeza dosari na hivyo ujenzi haukukamilika na kusimama. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu ndio inayohusika na ukamilishaji wa ujenzi huo. Hivyo, mwezi Machi 2021, wizara iliitisha kikao cha wahusika wote wa mradi huo ambao ni Wizara ya Fedha na Mipango, Pension Property Limited, Taasisi ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia, mshauri elekezi na mkandarasi kujadili swala hili. Katika kikao hiko ilikubalika kuwa Chuo Kikuu cha Ardhi kiendelee kumsimamia mkandarasi Elerai na kuhakikisha anakamilisha kazi ya ujenzi wa viwanja hivyo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Dr. Tea.
Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la ujenzi wa kiwanja hicho umechukua miaka 7. Kama kuna hilo tatizo, sijui mgogoro, inanishangaza. Je, serikali sasa ina mpango gani wa kureview mkataba huo ili kuhakikisha ujenzi huo unakamilika na kiwanja kinatumika mara moja?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Tea Medard Ntara, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wa karibu wa swala hili. Kabla hajaliuliza hapa, bahati nzuri aliwahi kufika ofisini na tulijadili kwa kina. Nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, katika kikao hiki cha tarehe 4 mwezi Machi mwaka jana, pamoja na mambo mengine kilijadili vile vile kufanya review ya mkataba, lakini vile vile kufanya review ya design ya viwanja vile. Kwa hiyo muondoe wasiwasi, review imeshafanyika na mchakato sasa mwingine unaendelea katika kuhakikisha kwamba tunafanya review ya thamani au gharama za ujenzi ili kazi hii iweze kukamilika kwa haraka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Isaya.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Vyuo Baadhi ya vyuo nchini vinakabiliwa na ukosefu wa viwanja vya michezo. Je, serikali haioni kuwa ni wakati mwafaka wizara kupita kwenye wilaya zote na mikoa kuona viwanja vilivyoko na namna ya kushirikiana na wadau?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Isaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza tunakubali kwamba kuna changamoto ya viwanja kwenye maeneo yetu ya vyuo. Tunaomba tubebe au tuchukue ushauri huu wa Mheshimiwa Isaya ili tuweze kwenda kufanya tathmini namna gani tunaweza kushirikiana na wadau wengine kuweza kufanya maendeleo ya viwanja kwenye vyuo vyetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Husna Sekiboko.
Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakiri kutokea kwa changamoto ya kuvuja kwa mitihani inayosimamiwa na vyuo vya afya mwezi Agosti 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua zifuatazo ili kuhakikisha kuwa tatizo hili halijitokezi tena kwa kufanya mambo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza ni kuboresha mfumo wa utungaji, uchapishaji na ufungaji wa mitihani kwa kushirikiana na mpiga chapa wa serikali. Jambo la pili ni kufanya mapitio ya mwongozo wa mitihani iliyo chini ya Wizara ya Afya ili kuendana na mahitaji ya kiulinzi na kiusalama. Jambo la tatu ni kuongeza kasi ya kuanzishwa mamlaka itakayosimamia mafunzo ya vyuo vya afya ngazi ya kati pamoja na uendeshaji wa mitihani. Jambo la nne ni kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama kwenye ulinzi wa mitihani katika hatua zote kuanzia utungaji, usambazaji hadi utoaji wa matokeo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Husna.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, na kwa kuwa serikali imeshakiri kwamba tatizo lipo na kwamba hatua mbalimbali zinachukuliwa, Mheshimiwa Naibu Spika, sina swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mulugo.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili ni nyeti sana. Mimi ni mtu wa elimu. Swala hili limeulizwa leo ni mara ya pili. Mimi kama mlezi wa TAMONGSCO, elimu upande wa vyuo na elimu msingi na sekondari, napata shida sana pale ambapo kwenye shule za msingi, kwenye shule za sekondari, O level na A level, mitihani ikivuja, na hasa kwenye shule za private, serikali inachukua hatua haraka na kuwapeleka mahakamani na kuwapa adhabu na ikiwezekana kufunga shule. Lakini swala hili limejitokeza Wizara ya Afya kwa NACTE ambao ni watu wa serikali, liko kimya, ni kimya kimya. Wanafunzi wamerudia mitihani, wameenda wamefanya kimya kimya, na wazazi wamepata adha ya kurudia mtihani na kulipia zile ada mara ya pili.
Mheshimiwa Mulugo, swali, swali, swali.
Nini kauli ya serikali kuwapa adhabu maafisa wote wa serikali Wizara ya Afya waliohusika na uvujaji wa mitihani?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwanza niweze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa hoja yake muhimu ambayo mara nyingi sana na yeye waga tunashirikiana na anakuja ofisini mara nyingi. Mheshimiwa mbunge, nikutoe wasiwasi. Tunakwenda kuhakikisha kwamba maeneo haya tunakwenda kuyasimamia vizuri kwa mujibu wa kanuni, sheria, taratibu na miongozo iliyopo. Na nikuondoe wasiwasi kwamba jambo lile tayari limeshachukuliwa hatua na liko kwenye hatua za mwisho kabisa kuhakikisha kwamba adhabu inatolewa kwa wale wote waliohusika kwenye jambo hili. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Sima.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana. Kwa kuwa serikali imekiri kwamba mitihani hii imevuja na inasimamiwa na Wizara ya Afya, nataka kujua wajibu wa NACTE katika kusimamia mitihani hii ni nini? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Sima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wajibu wa NACTE kwenye uratibu wa zoezi zima la mafunzo katika vyuo vyetu vya kati ni pamoja na mitihani hii. Lakini kwa upande wa mitihani ile ya muhula wa kwanza mara nyingi sana inafanyika na kusimamiwa na kuratibiwa na Wizara ya Afya. Sasa nimezungumza kwenye swala kwenye majibu yangu ya msingi kwamba tunakwenda kuanzisha chombo maalum kitakachokuwa kinaratibu masuala haya ya mitihani katika Wizara ya Afya kwa ujumla wake, ambayo itashirikiana sasa na NACTE kwa karibu. Kwa hiyo matatizo haya tunakwenda kuyamaliza na kuyaondoa kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Asante Waheshimiwa Bunge. Wakati mabanda ya Wizara ya Nishati, wewe nenda tu.
Mabanda, Wizara ya Nishati, waziri na timu yake waliweza kukidhi majibu ya karibuni wabunge wote kuhusu matatizo ya umeme. Sasa kwa bahati mbaya wengine walikuwa na dharura, walikuwa na shughuli muhimu na ajenda muhimu kama mwenzetu Mheshimiwa Mwambe. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Mwambe, sisi Mwambe. Inatosha Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nashukuru sana, nikushukuru sana wewe mwenyewe kwa namna ambavyo umelichukulia jambo letu mimi na Rose kuwa ni la muhimu sana kwa sisi wabunge wote humu ndani. Kwa namna ya pekee sana niwashukuru pia na waheshimiwa wabunge kwa kutupa pongezi, tumezipokea. Muendelee kutuombea ili Mungu atulinde. Kwa niaba ya wapiga kura sasa wa jimbo la Ndanda, naomba swali lao namba 303 lipate majibu ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Ndanda lina jumla ya kata 16 na vijiji 69. Vijiji 33 vina umeme na 36 bado havijapata umeme, vikiwemo vijiji vya Mkungu, Chipite, Mkangu, Mumburu B, Muongozo, Mdenga na Mbemba vinavyopitiwa na njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 33 kutoka kituo cha kupoza umeme cha Maumbika kuelekea Masasi. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vyote 36 ambavyo havina umeme katika jimbo la Ndanda vinapatiwa umeme kupitia mradi wa REA 3 mzunguko wa pili unaotekelezwa na mkandarasi MS Namis Corporate Engineers and Contractors. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba 2022.
Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Ni kweli kazi ya usambazaji umeme kwenye vijiji ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amevitaja vinaendelea. Lakini hata hivyo kazi hii bado inafanyika kizamani, kwa maana ya kwamba inafanyika tu sehemu kubwa ya makao makuu ya kata. Lakini inasababisha sasa, kwa mfano kijiji cha Mumburu A na B kwenye vitongoji vya Chalinze na Mtakuja, lakini pia Chipite, Mkangu, Mwongozo na Nganga A shule ya msingi Mbemba pamoja na Namali, kazi ya kuweka umeme inafanyika kwenye maeneo madogo sana kwa maana ya scope. Je, wizara ioni kuna haja maeneo mapya wanapoweka umeme wakafanya kazi kubwa tofauti na ilivyokuwa zamani wanapeleka nguzo 20 tu? Swali la pili, kwenye wilaya yetu ya Masasi kumekuwa na tatizo kubwa sana la kukatika katika kwa umeme, na serikali hii ilituahidi kwamba itatengeneza line ya pekee kutoka Maumbika mpaka Masasi kwa bajeti ya shilingi bilioni 10. Nataka nifahamu kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, kazi hiyo inakusudiwa kuanza lini? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Cecil David Mwambe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kwenye swali la kuongeza wigo wa upelekaji wa umeme kwenye vitongoji, nikiri kwamba kweli bado tunao vitongoji vingi ambavyo havijafikiwa na miundombinu ya umeme, lakini serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imejitahidi kwa kuanzia na mradi wa REA 3 round 2 kwa kupeleka umeme kwenye vitongoji vya kuanzia katika vijiji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo tumeshasema hapa mara kadhaa, serikali inatafuta pesa ya kutosha kabisa kuweza kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote nchini vilivyobakia. Takriban trilioni 6 zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha kazi hii, na hatua za kuendelea kutafuta pesa hiyo zinaendelea, na tunaamini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tutafanikiwa kwa jambo hilo katika muda mfupi unaokuja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swali la pili, ni kweli serikali iliahidi kujenga njia ya msongo wa kilovoti 33 kutoka Maumbika kuja mpaka Masasi, na tayari upembuzi umeshafanyika na pesa imeshapatikana, na katika bajeti ambayo tunaisoma hapa kesho, kipande hicho ni kimojawapo kati ya ambavyo tutaviahidi kuvitekeleza katika mwaka wa fedha unaofuata. Nashukuru.
Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Ni lini serikali itapeleka umeme katika vijiji vya jimbo la Singida Magharibi ikiwemo Kintantaa, Irisia na Mwasutianga?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nusrat Hanje, mbunge wa viti maalum Singida kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kuna baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa havijafikiwa na miundombinu ya umeme, lakini mradi kabambe wa upelekaji wa umeme vijijini mzunguko wa tatu awamu ya pili utakamilisha vijiji vyote kufikia Disemba mwaka huu kwa mikataba tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo na vijiji vilivyotaja Mheshimiwa vimo katika mpango huo na vitafikiwa umeme.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, nina vijiji 27 vitongoji zaidi ya 300 katika jimbo la Tarime vijijini, ikiwepo Magoma, Kitenga, Masurura, Kibaso, Nyabitocho, Kebweye, Korotambe, Kegonga, Mosege, Kiongera na Soroneta. Waliahidiwa wananchi hao kwamba mwaka jana mwezi wa 12 umeme ungeweza kuwaka, mpaka sasa hujawaka. Mheshimiwa Naibu Waziri ana kauli gani katika maeneo haya ya kupata umeme? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu swali la Mheshimiwa Waitara la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi yetu ya kupeleka umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili inaendelea katika vijiji vyote nchini ambavyo vilikuwa havijafikiwa na miundombinu ya umeme, na tunatarajia kuanzia Disemba tutaanza kukamilisha miradi hii. Na upelekaji wa umeme katika vijiji na vitongoji uko katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Waitara kwamba vijiji hivyo viko katika taratibu za kupelekewa umeme na kufikia Disemba tunaamini tutakuwa tumekamilisha mradi wa kupeleka umeme kwenye vijiji hivyo.
Dr. Florence, jiandae Tarimba.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipatia nafasi. Je, ni lini serikali itaunganisha mkoa wa Kigoma na gridi ya taifa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Florence Samizi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Kigoma ni mojawapo kati ya mikoa michache iliyokuwa imebakia bila kuunganishiwa na gridi ya taifa, na nimpe taarifa na habari njema ya serikali ya awamu ya sita kwamba kabla ya mwezi wa 10 mwaka huu gridi ya taifa itakuwa imeanza kufika Kigoma. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tutapeleka gridi ya taifa mkoa wa Kigoma kwa njia nyingi nyingi, naomba uniruhusu nizitaje kwa haraka haraka. Tunaanza na njia ya msongo wa kilovolt 33 kutoka katika kituo cha kupoza umeme cha Nyakanazi kwenda Kakonko, Kibondo, Kasulu mpaka Kigoma mjini, na hiyo itakamilika mwezi wa 8. Lakini kuna njia ya msongo wa kilovolt 400 ambayo inajengwa kutoka Nyakanazi kwenda mpaka Kigoma, mkandarasi wa Tata yuko site. Lakini kuna njia ya msongo wa kilovolt 400 inayotoka Sumbawanga kuja kuingia mpaka Kigoma, na yenyewe itapeleka pia umeme wa gridi ya taifa. Lakini habari njema zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, tunajenga mradi wa kuzalisha umeme katika mto Malagarasi megawati 49.5 kufikia mwaka 2025 utakuwa na yenyewe umefikisha umeme.
Asante kwa majibu mazuri, ameshakuelewa Mheshimiwa Malinyi.
Lakini nashukuru.
Mheshimiwa Tarimba afu Manyinyi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwepo na matatizo ya kukatika katika kwa umeme mara kwa mara katika jimbo la Kinondoni na mara nyingi sana bila hata taarifa kutoka TANESCO. Ni nini kauli ya serikali katika kuondoa tatizo hili ili wananchi wa Kinondoni waweze kuishi kwa amani na kupata huduma hii?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tarimba, mbunge wa Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli kabisa jitihada kubwa zimefanyika katika siku chache zilizopita na imepunguza sana kukatika katika kwa umeme katika maeneo mengi sana nchini. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika bajeti inayokuja serikali imetenga pesa ya kutosha kwa ajili ya kurekebisha vituo vya kupoza umeme, kuongeza ukubwa wa transformer tulizonazo, kurekebisha miundombinu ya umeme kama nyaya na nguzo, na hivyo tunahakika kwamba kufikia mwishoni mwa mwaka wa fedha unaokuja matatizo ya kukatika kwa umeme yatakuwa kama sio kuisha, yamepungua kwa asilimia kubwa kabisa.
Mheshimiwa Tarimba, ulikuwa na ratiba nzito wiki iliyopita. Tulishatangaza bungeni, Rais ametoa bilioni 500 kwa nchi nzima kurekebisha stabilization ya umeme nchini. Mheshimiwa Malinyi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa swali na mimi niweze kuuliza, kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Pale Musoma mjini mitaa kama Bukoba, Songambele, Zanzibar na kule Bukanga ilikuwa inapata mwaka mmoja wa nyuma ilikuwa inapata umeme wa shilingi 27,000 kwa sababu iko ni mitaa ya pembezoni. Lakini kwa sasa hivi tayari mambo yamegeuka, wanalipa 300,000 na kitu, ambapo wananchi wengi hawana uwezo. Je, nini kauli ya serikali kuendelea kuwaruhusu waendelee kulipia umeme kwa bei ya 27,000 kama ilivyokuwa awali?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mathayo Manyinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Kumekuwepo na changamoto ya tafsiri na utekelezaji wa gharama za kuunganisha umeme kwa wananchi, na kwa haraka haraka kuna watu wako maeneo ya mijini na wanaonekana wako mijini, lakini hali zao za kiuchumi haziwezi kukidhi malipo ya gharama kubwa ya kuunganisha umeme. Lakini vile vile kuna watu wanaonekana wako maeneo ya vijijini, lakini hali zao za kiuchumi ni kubwa na wanaweza wakalipa zile gharama kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuonekana kuna changamoto hiyo, tumepata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na tayari imeundwa timu ambayo inapita kila eneo na kubaini namna gani nzuri ya kuweza kupeleka umeme na gharama nafuu katika maeneo hayo, na katika bajeti tunayosoma kesho, hilo ni eneo mojawapo ambalo tutalieleza na kutoa ahadi njema ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Ritta Kabati.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ili kuwawezesha wakulima wa parachichi mkoani Iringa na kwa nchi nzima, serikali inachukua hatua zifuatazo. Moja, kuzalisha miche milioni 20 kwa kushirikiana na sekta binafsi na kuziuza kwa njia ya ruzuku. Mbili, kufanya utaratibu wa usajili wa wazalishaji wa miche. Tatu, kuandaa mwongozo wa kusimamia soko la parachichi na kuandaa mfumo wa madaraja. Nne, serikali kujenga vituo vya kuhifadhia parachichi la kuchakata na kuhifadhi Common Use Facility katika mikoa mitatu kwa maana ya Dar es Salaam, Kilimanjaro wilaya ya Hai na wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa wilaya ya Mufindi kijiji cha Nyororo.
Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa tarehe 8 mwezi wa 8 huwa ni siku ya wakulima nchini, na siku hiyo wakulima wengi hupata fursa ya kukutana, kuonyesha maonyesho, lakini kujifunza. Na kwa kuwa serikali imesimamisha sasa haya maonyesho karibu mwaka mmoja na nusu sasa, je, nini kauli ya serikali kuhusiana na kusimamishwa na maonyesho haya ya Nane Nane nchini? Swali langu la pili, kwa kuwa kumekuwa na vikwazo vingi sana barabarani kwa magari yanayosafirisha bidhaa hizi za mazao yanayoharibika kama nyanya, parachichi na kadhalika, na kusababisha hasara kubwa sana kwa wakulima. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kutoa vibali maalum kwa ajili ya magari yanayosafirisha mazao haya kwa masaa 24, kwa sababu kuna magari makubwa ambayo yanazuiwa, yanakuwa masaa 12 yanaambiwa yasisafirishe mazao kupeleka hata nchi ya nje kama South Africa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ritta Kabati kama ifuatavyo. Kwanza, zao la parachichi na mfumo mzima wa parachichi katika nchi yetu ulikuwa hauna mwongozo. Kwa hiyo serikali sasa hivi iko kwenye hatua za mwisho na tutazindua mwongozo wa kusimamia zao la parachichi kuanzia shambani mpaka sokoni na utaratibu wote. Lakini kupitia bunge lako tukufu, wakati tunafanya mawasiliano ndani ya serikali kati ya Wizara ya Kilimo, TRA, Wizara ya na watu wa TANROADS kwa maana ya Wizara ya Miundombinu, ili kudevelop stika maalum ambazo zitasimamia mazao ya horticulture. Magari yote yanayobeba mazao ya horticulture yatakuwa na stika maalum. Lakini nataka nipitie bunge lako tukufu kuziomba mamlaka za serikali za mitaa, mazao ya parachichi na mazao ya mboga mboga ni perishable, ni vizuri kutokuweka vikwazo visivyokuwa na ulazima barabarani kwa kipindi hiki ambapo tunaandaa mwongozo ambao utasimamiwa ndani ya serikali katika ngazi zote. Kwa hiyo huu utaratibu wa kuwazuia kusafiri usiku nadhani sio sahihi, na ningependa kupitia bunge lako tukufu kuwaomba viongozi wa mikoa wa facilitate transportation ya mazao ya kilimo hata kama ni usiku namna gani, kama mtu anasafiri aendelee na kusafirisha.
Mheshimiwa Mwanyika.
Mheshimiwa, swala la pili nimalizie kipengele cha pili kuhusu Nane Nane. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali ilisimamisha Nane Nane kwa muda Na nataka kupitia bunge lako tukufu kuwatangazia Watanzania na wakulima kwamba Nane Nane tunarudisha, na Nane Nane mwaka huu kitaifa itafanyika mkoa wa Mbeya. Kitaifa itakuwa mkoa wa Mbeya, lakini serikali iko kwenye kufanya total reform ya mfumo wa Nane Nane, na ningepitia bunge lako tukufu kuzitaka mamlaka za serikali za mitaa, shughuli za Nane Nane zitasimamiwa na Wizara ya Kilimo na sekretarieti za mikoa. Taasisi iliyokuwa inaitwa TASO ambayo ilikuwa imejimilikisha kusimamia Nane Nane, taasisi hiyo haitohusika na wala haihusiki na masuala ya Nane Nane na viwanja vya Nane Nane. Swala hili litasimamiwa na serikali, Wizara ya Kilimo na mamlaka za mikoa kwa maana ya mikoa husika. Lakini serikali sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kuandaa mfumo mpya wa shughuli za Nane Nane, na Tanzania tutakuwa na kitu tunaita Tanzania International Agricultural Trade Show, ambapo tutakuwa na eneo moja ambalo nchi nzima kila mwaka kimataifa litakuwa linafanyika hapo, na mikoa itakuwa inafanya shughuli za kikanda.
Asante Mheshimiwa Waziri, asante. Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, siku za karibuni kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikitapakaa kwenye mitandao pamoja na picha zikionyeshwa kwamba parachichi ya Tanzania haikidhi viwango, jambo ambalo si kweli. Nini kauli ya serikali kuhusiana na swala hili?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwahakikishie Watanzania na niwahakikishie wateja wote wanaonunua parachichi za Tanzania. Parachichi za Tanzania zinakidhi vigezo vya kimataifa, na ndio maana tumekuwa sasa hivi tukifungua masoko mapya, na hivi karibuni tumefungua soko la India, na ni Tanzania pekee ambayo imepata import duty exemption ya parachichi yake katika soko la India. Hili ni jambo la kwanza. La pili, tunazo international certification institution ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo parachichi yetu inapotoka nje ya mipaka inakuwa na certification za kimataifa zote ambazo zinakubalika katika soko la dunia. Kumekuwa na tatizo la competitors wetu, na mimi nataka niwaombe wa exporters wa Tanzania wahakikishe wanapo export parachichi ya Tanzania inaondoka na trademark iliyoandika Produce of Tanzania, ili kuweza kuiprotect image ya parachichi yetu. Ushindani upo, watu watataka kudistort image yetu. Ni waombe wa Tanzania, yoyote anayepata taarifa yenye mashaka kuhusu product ya Tanzania awasiliane na Wizara ya Kilimo, na sisi tutakuwa tayari kuiprotect bidhaa yetu popote pale.